Nyingine wanawake wanasema ninakerwa, mume wangu haonyeshi mipango yoyote ya maisha ya baadaye, sijui, sina dira, yani namwangalia tu huyu mwanaume, namwangalia hivi, sielewi tunakokwenda, sielewi tunakotoka. Ngoja nikupe siri ya sayansi hii ya uchumi. Unaweza ukamkuta mdada yuko vizuri, vizuri, hebu sema vizuri. Yaani ukimwangalia uso, hebu sema tiki. Ukiangalia usoni, alafu tiki, mwili wote, alafu akitembea kila kitu, halafu unakuta ameolewa na kama mwanaume. Ndugu yangu, ukikaangalia unasema unakasalimu, oya vipi? Kwambia hapa yani mimi niko vizuri tu. Kanatembea utazani kanapulizwa na upepo. Sasa unaanza kushangaa kwamba hivi haka yule mdada ambaye yuko jumla ni kama misichato, sasa kalimpataje? Kumbe tule tu jamani tujanja kamejaa hadithi za simulizi za future. Kakimkalisha kidogo, kakimwona amenuna, kanamwambia sikiliza, nikwambie kitu, nikwambie kitu mama fulani, niambie kwa nataka kusemaje, nikwambie kitu, sikiliza, mambo ya kupanga panga kwenye hizi nyumba nakupa, yani nakupa mwaka huu mwaka, hebu angalia mwaka mngapi? Bonge la jumba nitakalolishusha hapa litakuwa na corridor, sitting room, dining room, halafu kutakuwa na corridor hapa hapa, halafu na hapa chumba master, sasa master bedroom nikwambie, itakuwa na vyoo viwili double, yani cha kwako na cha kwangu. Wanawake waga wanataka hayo. Yaani huyu mdada piga garagaza, mkimwambia kaache aka kama mwanao, akwambia nimwache niende wapi? Nasubiri bangaro, shambiwa bangaro. Kumbe hata shilingi hakana ndugu yangu. Hata kiwanja tu akajaweka mawe kwenye kiwanja. Ila kalisha kanamuhadithia, kanampa mambo mazuri makubwa makubwa ya mbele. Mama anakaa kusubiria yale. Unajua wanawake wao ni watu wa hisia. Ukishamwambia jumba itakuwa kubwa, kutakuwa na korido, yani anaweza kaingia ndani kwanza akachukua beseni la vyombo, halafu akaiangalia akapiga lamani, ikaja ile lamani kichwani kwamba litakuwa korido, halafu kutakuwa na kona. Anashika beseni anajaribisha kwenye korido langu utakuwa napita hivi, napita hivi, nakata kona, hata nyumba haipo. Anaanza na kushona vitambaa kwa ajili ya sitting room, sofa. Ameambiwa sofa itakuwa ni full set mbili, tena za ngozi za kufutafuta, meza ya vioo inawaka. Yaani mdada anaanza kununua vitambaa ndugu yangu, wakati nyumbani bado kuna stuli mbili. Mpe future, ongea na mke wako, mpe dila. Hata abiria huwa anapenda kuendeshwa na dereva anayetangaza ya kwamba dereva huyu anaijua njia mnakokwenda, anapajua. Jamani, haleluya. Na hiyo gari kuiendesha ni mtaalamu na leseni anayo. Ukitaka kunifanya nishuke kwenye gari, tangaza hivi, huyu dereva leseni hana, kwanza moja, tunakokwenda hajui, alafu hii barabara na yenyewe hajawahi kuipitaga toka azaliwe, na ina kona nyingi na makorongo. Si bora abiria umetamani kushuka kwamba sasa kama ni hivyo mimi nitakuja kesho. Nitakuja kesho. Dereva asiyejua njia, hana leseni, hajui anakoenda na ni usiku, halafu anakimbia speed, unategemea nini? Mwanamke anatamani aondoke kwenye hiyo ndoa kwa sababu anamwangalia mwanaume kila siku, anampima, anamsikiliza, hana dila yoyote. Tujanja tumejaa dila. Kwanza kanamwambia kwamba sikiliza, huyu mtoto cheki. Kanamshika kwanza mtoto, kanamrusha, kanamrusha, kanamwambia huyu mtoto umezaa jaji. Yaani hapa nakwambia tasomesha, nitakula mlenda, huyu mtoto ni jaji. Sasa mama anatulia kwamba ni jaji. Kwa hiyo atamsomesha mpaka sitoki ng'o, piga vunja mguu na msubiri mpaka jaji. Lakini kama hata hajui dila yoyote, matoto yanazaliwa, hujamwambia hili itakuwa ni nani, anasema labda itakuwa jizi tu. Sasa si bora nimejiondokea? Kama matoto mwenyewe hayana dila, baba yao mwenyewe hana dila, ni nyumba ya wasio na dila. Wasio na dila kujumlisha na wasio na dila, mama anaanza kujiandaa kuondoka. Hata ukimwambia kuchangia lolote, anachangia nini kwenye familia ambayo haina dila? Muda wowote mimi naweza nikaondoka hapa. Siku akikutana na kajamaa kanakojua kueleza maneno, anakasikiliza, anasema nafuu hata ya haka. Bwana Yesu asifiwe. Chato 2020. Ongea na mke wako.
Mpe future, mwambie mambo yajayo, atatulia, atachangia, atahenyeka, atafanya kazi ngumu kwa ajili ya hiyo familia.